Ukweli humweka mtu huru. Sio kwamba naipendelea Yanga au sio kwamba naipenda sana Yanga kuliko timu zingine. Mimi sio mshabiki mzuri kwenye mambo ya mpira. Hata ukiniuliza sana maswali kuhusu mpira, sifahamu. Mimi nafahamu kuna Simba na Yanga, kuna wachezaji baadhi nawafahamu. Lakini kinachofanya mimi nasimama na Yanga mara nyingi sana ni kwa sababu ya utiifu wa mashabiki wa Yanga. Toka alipowapa adhabu Yanga ile robo fainali hawavuki, ile imewafundisha adabu. Nikisema kitu wananisikiliza. Ndio maana hawa watu, yani hata ikitokea kwamba ilipangwa washindwe, alafu mimi nikajua kama nabii nikaanza kulishughulikia hilo jambo, ninakuwa na uhakika 100% kwamba Yanga wanashinda. Nakumbuke mimi nimesema ushindi wangu mimi unaanzia sare. Yaani mimi nahesabu ushindi kuanzia sare. Kwa nini? Kwa sababu Yanga ni watiifu. Yaani mashabiki wa Yanga ni watiifu. Nimetoa maelekezo nikasema sioni furaha kwa Yanga leo, sioni tabasamu kwa Yanga leo. Lakini nikasema haimaanishi ndio imepita hivyo, tunaweza tukapindua. Tunapinduaje? Tuwe na imani. Mimi ni mtu ambaye naamini katika miujiza. Naishi kwenye ulimwengu wa miujiza. Mimi maisha yangu yenyewe ni miujiza. Ninavyoishi, ninavyofanya kila kitu mimi ni miujiza tu. Ni miujiza. Yaani miujiza mimi ni nyumbani. So nikatoa maelekezo nikasema nahitaji watu wanaoamini pamoja na mimi katika miujiza. Watoe sadaka zao, tuiombee timu ya Yanga. Nikasema mimi naamini katika michezo. Watu wa Yanga wametoa sadaka zao 1000, 1500, elfu ngapi. Yaani ukiona watu wametoa 1000, 1500, 2000, 10,000 mpaka zimefika laki kadhaa. Hii kuambie kwamba hawa watu bana wanaipenda timu yao. Sio kwamba wanabahatisha, wanaipenda timu yao. Sasa okay, ni kweli kwamba nimeona leo Yanga anafungwa goli moja. Ni ukweli nimeona Yanga anafungwa goli moja. Mimi nimeenda mbele za Mungu, nimemwambia Mungu kwa sababu ya utiifu walionionyesha hawa vijana, hawa mashabiki hawa wa Yanga hawa, ninakuomba uwape Yanga ushindi. Na kwangu mimi ushindi unaanzia draw. Najua ni ngumu, wanacheza na timu ngumu, lakini Mungu wewe una namna ya kufanya miujiza. Una uwezo wa kupenyeza nguvu zako ndani ya watu. Tukaiamini Brad Gasataya na tukapenya. Na mimi nimeomba hivyo. Of course sijasikia Mungu akiniambia amenijibu kama nilivyoomba, au sijasikia au sijabahatika kuona magoli au ushindi kwa Yanga, lakini kwa sababu ya andiko lisemalo mkiomba jambo lolote aminini limekwisha kuwa la kwenu nanyi mmepokea. So mimi nimepokea kwamba tayari Yanga wanashinda. Vyovyote itakavyokuwa lazima endelee, vyovyote itakavyokuwa. Mimi nimemwomba Mungu na nasimama na hilo. Tunafahamu sio kila ombi lazima lijibiwe, lakini hili namuomba Mungu mbele yenu, zingatieni kilichokisema. Yanga wanatakiwa wafungwe, na ndivyo ambavyo nimefanikiwa kuona kwenye ulimwengu wa roho. Lakini kwa sababu ya utiifu walionionyesha, wametoa sadaka zao 1000, 1500, 5000, 3000, 2000, mpaka 600. Hebu ona mpaka mtu anatoa 600, yani usikute huyu mtu hana, lakini ametii neno la nabii. Nimesimama na Yanga. Tunaita Brad Gasataya kwenye timu ya Yanga. Nyie Simba, kwa sababu hamtaki kutii maelekezo, it's okay. It's okay. It's okay. Mnaamini waganga kuliko kuamini watumishi wa Mungu. It's okay. Mimi nasimama na Yanga leo. Najua haitakuwa timu rahisi. Na tayari nishasema sioni tabasamu. Lakini kwa kuwa nimemuomba Mungu na mimi naamini katika maombi, naamini katika miujiza, lolote laweza kutokea. Niwape matumaini wana Yanga. Sijui hii mechi ni muhimu kiasi gani kwenu, sijui kwamba mnatakiwa mshindeje, magoli mangapi sijui, lakini nachojua ni kwamba mkipata draw kuendelea kwenu nyinyi ni ushindi. Kwa maana draw nyinyi mkafuka kuendelea kwenu nyinyi ni ushindi. Nimeamua kusema na ninyi na namuamini Mungu amesikia maombi yangu. Niwatakie kila laheri. Ikifika saa 1 popote nitakapokuwa, hata kama sasa hivi niko barabara na drive, ikifika saa 1 nitapaki, nitapiga magoti popote nitakapokuwa, nitamwambia Mungu muda umefika, nilichokuomba kitimize. Kuna watu wametoa hela kwa ajili ya timu yao iweze kufurahi, na hii hela haiendi kokote, inaenda kwenye kazi yako. Mungu akumbuke. Haya ni maombi yangu. Sikubahatika kuona Yanga akishinda, lakini namwamini Mungu kwenye maombi yote yanawezekana. Shalom wana Yanga, endeleeni kuwa hivi hivi. Hata kama ikitokea siombi, hata kama ikitokea leo mnapoteza, msipoteze hii imani mlionionyesha. Mimi kama mtumishi wa Mungu nitasimama na ninyi kuhakikisha kwamba napeleka hoja ya msingi mbele za Mungu mpate kufurahi. Nimefurahi sana. Nimefurahi sana. So sasa hivi nikiweka mafuta kwenye gari yangu kwenda kwenye huduma kwa sadaka ya wanayanga, namwambia Mungu, angalie haya mafuta unayotumia ni wanayanga wamechangia. Hawataki kitu kikubwa, wanataka ushindi tu. Mungu wape tu ushindi. Al Ahly wana faida gani kwani kwa mbele za Mungu? Kwa maana akishinda Al Ahly Mungu anafaidika nini? Hapana. Lakini Yanga kuna kitu amefanya. Amen.